Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba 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 H Baba H Baba H Baba bana, baada ya kuwa amemsikia naye pia mheshimiwa mbunge Babu Tale, manager wa WCB, akiongelea kwamba hizi timu ndio zinasababisha mziki wetu unashuka. Hizi timu zinasababisha wasanii wetu wanatengeneza mabifu ambayo hayana maana, kwa sababu bila kuwepo mtu ambaye ana act kama catalyst, ana speed huu ugomvi kuendelea, manake inakuwa ni ngumu sana haya mabifu kukua. Lakini wakitokea watu ambao wana speed, wanakuwa na vichochezi, yani vinachochea, yani kama ni kuni hata moto hata kuzima naita vikuni vidogo vidogo, moto unawaka, huyo ndo anakuwa ni chachu cha kitu fulani kuongezeka. Umeona? Kwa sababu kama asingekuwa Mwijaku kuwa anaongea ongea sana, asingekuwa Baba Levo kuwa anaongea ongea sana, asingekuwa Juma Lokole, asingekuwa watu wote ambao ni wanafiki wanafiki ambao wanakuwa wanaongelea mambo ya utimu, maanake hawa wasanii kama wasanii, yeye kama yeye kujitokeza na kumtukana mtu fulani, hapo ndo anaonekana huyu jamaa na matatizo. Lakini kwa sababu hizi timu, Harmonize anaamini kabisa Baba Levo na Juma Lokole wanalipwa kumtukana yeye, yani kutukana Harmonize. Yani anaamini kabisa Diamond anatoa pesa, Baba Levo anitukane. Diamond anatoa pesa, Juma Lokole anitukane. Pia Diamond na WCB kiujumla wanaamini kabisa kwamba Harmonize anatoa pesa kwa Mwijaku, Mwijaku amtukane Diamond. Umeona? Kwa hiyo wanakuwa naamini. Kwa hiyo wasingekuwepo hawa watu hawa, kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina nani, wasingekuwa wanaleta mabifu ya kumdharau mtu, hujui kuimba, unazidiwa kila kitu. Maana yake mabifu yasingekuwa kwa ukubwa kiasi hiko, unaona? Kwa hiyo kwa haraka haraka naweza kusema kwamba mabifu yanasababishwa na hawa wachawa. Sasa Baba Levo, huyu H Baba baada kuwa amemsikia mbunge amekuja kupost hiyo video, hiyo sauti ya mheshimiwa, hebu tusikilize kwanza alafu tuje tuone alisema nini yeye H Baba.
Tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu. Hawa tuwatoe hawa kwenye industry yetu, tusapoti mziki wetu. Na wewe ukishika mic ukianza hizo dhana, tunaendelea kuua mziki. Tuache dhana. Yule dogo amesaidiwa na nani? Ametoka lebo gani yule? Katoka Wasafi yule? Ametoka King Music? Ametoka Konde yule? Ametoka wapi? Tunamjua alipotokea?
Kafanya ngoma nzuri
Kuna mtu asiyempenda yule?
Wanampenda sana.
Tuache dhana, tusupport music wetu.
Sawa. Hapo hapo umegusia watu hao watatu ambao wengi wanawaona kwenye dhana ya kuchangamsha mziki.
Amna wanachangamsha kwenye eneo gani?
Yaani kwa yale maneno maneno ya Tupac.
Hawachangamshi. Ningekuwa na nafasi ya kuwasimamisha wale, mimi ningewasimamisha wasifanye. Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama reward mnaita, eh? Si ndio, eh? Ndio mnaita reward, pongezi, eh? Msanii anahangaika studio, anahitaji pongezi, sio kupondwa. Pongezi, mpeni pongezi. Hongera kwa hili. Miaka ya iko nyuma tulipoanza tulikuwa na watu kama wale. So imetoka tu hivi karibuni kwa sababu nyinyi mnawapa platform za kipumbavu.
Kwa hiyo kusikiliza hapa kwa kusema kwamba asante sana Babu Tale, asante sana Babu Tale, niliwaambia mimi sio chawa, machawa wametajwa na mheshimiwa, wanaharibu sanaa yetu. Kiongozi kanifurahisha sana kiukweli, mimi ni mzee wa fakti au mzee wa finishing, manake mimi sio chawa kama waliotajwa. Kwa hiyo naye mwenyewe amekubali kwamba Mwijaku ni chawa, kwa sababu amesema kwamba asante sana Babu Tale, niliwaambia mimi sio chawa, machawa wametajwa, wanaharibu sanaa yetu. Kiongozi umenifurahisha sana kiukweli, mimi ni mzee wa fakti au mzee wa finishing. Asante sana mheshimiwa Babu Tale kwa kuongea point, kwa kuongea fact juu ya hili swala, maana wanaharibu sana mziki wetu, na umelielewa na umelikemea. Tunashukuru sana mheshimiwa mbunge wetu. Huyu hapa ni H Baba anasema kwamba amefurahia sana, afu yeye sio chawa, kwa sababu ashagaambia watu mimi sio chawa, mimi naongea fact, anaongea point, anaongea ukweli, lakini watu hawakumuelewa, wakasema kwamba chawa tu wewe ni wale wale, wewe ni chawa tu, mnafiki mkubwa, na kila siku namuongelea Diamond vibaya, kila siku Diamond vibaya, lakini anakuambia yeye anaongeaga fact au mzee wa finishing. Maoni ya watu yamekuwa hapa ni mengi, kwenda kwa huyu H Baba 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 Baba. Wasema kwamba kaka H Baba, wewe hauna baya kabisa kaka, uko vizuri, huwa nakuelewa sana kiukweli. Wanasema kwamba Haujamaliza kuku wewe. Wanasema kwamba mbona alimtaja Mwijaku? Wanasema kwamba wewe ni kunguni, ni zaidi ya chawa. Yaani wewe ni zaidi ya chawa, maanake yeye ni kunguni. Sasa kama mbona kama wamempanga Babu Tale, wamempanga akaongee ili aweze kuzima. Jamani wa Tanzania. Sasa wanampangaje sasa kwamba huyu unajua alikuwa nje by the way, alikuwa na Rayvanny, alikuwa anazunguka naye, alikuwa alienda kwenye MTV, walikuwa na Rayvanny, wakatoka pale wakazunguka wakaenda si wapi wapi nini vitu kama vile. Kwa hiyo wamerejea nyumbani sasa, amerejea nyumbani ndio maana kukutana na hizi habari vitu kama vile. Unasema kwamba hujamaliza kuku wewe, unasema kwamba mbona alimtaja Mwijaku na akataja watu wengine sana. Unasema kwamba mbona kama huyu jamaa anaongea huku. Unasema kwamba da, nakubali sana kiukweli, kaongea ukweli sana. Sio kwamba wewe chawa tu, kwa nini usikie kimya kama wengine? Kila siku ni wewe kunamuongelea tu Diamond, kakosea nini sasa? Alisha kufanyia kitu gani ambacho hauwezi kukisahau? Unasema kwamba mbona umemtoa Mwijaku, nchi ngumu hii jamani. Nye, yani kisa Mwijaku yupo upande wa Konde, amebidi naye amuongelee, sio? Sasa kama chawa chawa kama chawa wameongelewa na mheshimiwa, nyie ndio mwalimu mziki wetu, mkeka kutulia sasa, tumeshawachoka. Kwanza mimi mnanikera sana, kila siku ni nyie tu mnataka msikike, kila siku ni nyie tu mnataka msikike, tumewachoka jamani. Huyu anasema kwamba huyu ndio kiongozi mzuri sasa, msema kweli, maana ukificha ficha maneno, ukificha ficha mambo, mwisho wa siku inakuwa sio poa. Unakuja mambo kija kuwa makubwa, tumeshaharibikiwa, unaweza kusema oh jamani tungeweza tukafanya hivi. Kama ujumbe wa leo mwanadada Rais kaandika, anasema kwamba kila kikaa kifikiria anaona kabisa kuna mauti inakuja. Kila kikaa anafikiria. Jana kaandika, kaongea video, kaongea voice note ndefu kabisa kama dakika 7 hivi, anaelezea hili swala. Lakini pia leo akasema kwamba hapana, yani kuna kitu kinakuja kichwani mwangu, hawa vijana watafikia hatua wauane. Kila nikikaa moyo unaniuma, yani nafsi yake inamsuta, sio kwamba kwa nini siongee tena, na serikali ikaingilia kati hili swala. Umeona? Wasema kwamba ole sawa gete ngosha, okay? Wasema kwamba wewe hujulikani ndio maana haukutaja. Wewe haujulikani ndio maana hukutajwa. Sasa eti baba ushagazima kitambo sana alafu hakutaje. Wanaongelewa sasa hivi ni kina Baba Levo, Mwijaku na Juma Lokole kwa sababu bado na trend. Sasa kwamba kaka eti baba tunakuelewa sana, sasa kwamba wewe mwenyewe kakusahau tu, huwa ni chao tena mkubwa sana. Yaani tena wewe ni zaidi ya Mwijaku. Sema tu anasema kwamba wewe amekusahau na wewe umemsahau pia. Wanasema kwamba wewe ndio unatia aibu, sio kina Lokole, sio Baba Levo, sio nini, ila wewe hapana, wewe ni chawa tena, badilikeni jamani, sio poa, haya mambo yaishe. Yaani inanikera sana, yaani kila siku ni yale yale, tunaongea yale yale ya nini? Wanasema kwamba walikusahau tu hapo, sema nini, akikumbuka atakutaja. Wewe ni chawa tu, msijifanye mnajisaulisha eti amenisahau, eti mimi sio chawa. Wanasema kwamba safi sana mheshimiwa mwenye hekima zake, endelea kusimama kwenye mziki wetu mzuri. Wanasema kwamba tena wanavunja hadi mahusiano ya wasanii, machawa hawa ni hatari sana. Sema eti baba ni mtu Wanasema kwamba kweli kabisa Babu Tale mbunge, oye, endelea kunyosha. Wanasema kwamba Babu Tale tunakupenda sana, umeongea pointi, hizi timu zinaharibu mziki wetu kiukweli. Japokuwa yeye mwenyewe zamani alikuwa anaunga mkono kwamba timu ni nzuri, zina boost mziki vitu kama vile, lakini sasa labda alikuwa anaona kama vile kubishana bishana labda ilikuwa haijafikia point kama hii sasa hivi ambayo imefikia kiwango ambacho sio kizuri, machao amejitokeza nini, ushabiki umepitiliza. Kwa hiyo labda sasa hivi anaona kwamba tunakoelekea mziki unaenda kuharibika kwa sababu ya hizi timu. Haya ma team mauchawa si manini ndio yanasababisha mziki wetu unashindwa kuendelea. Harmonize anatoa ngoma kali, Diamond anatoa ngoma kali, Alikiba anatoa ngoma kali, lakini kwa sababu ya utimu unakuwa unatafuta tu, mimi siwezi kumshabikia Alikiba bana, mimi nasubiri tu atoe Harmonize ngoma yangu mimi nisikilize. Sasa siwezi kumshabikia Mondi bana, mimi nasikilizia tu hapa akishatoa na nani nisikilize. Kwa hizo timu zinakuwa zinaharibu muziki na wasanii wetu wanashindwa kuendelea, wanafanya kazi kubwa lakini pesa haionekani. Unasema kwamba kaka ameongea point sana. Unasema kwamba huyo Tale naye ni mnafiki tu. Unasema mbona Mwijaku ameikataa? Unasema weka clip, sema weka clip yote, sio unaweka clip ya nusu nusu. Mwijaku naye pia ametajwa. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani, ndio kisha kwa channel, lakini kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe.